Eleza kwamba lengo la haya mashindano ya kina mama ntilie, na tunafahamu wako kina baba ntilie, baadaye tutawafikiria na hao. Lengo la haya mashindano ni kuwaonesha hawa kina mama ntilie kwamba wanaweza kufanya shughuli zao za kupika chakula kutumia nishati mbadala, kutumia gesi. Ukitumia gesi ni tofauti na ukitumia kuni na mkaa. Sisi wote tumetoka huko kwenye kuni na mkaa, lakini mkaa ukishawasha chakula kimeshaiva, mkaa umeshawaka, utaufanya nini? Unaumwagia maji, si ndio? Ukishaumwagia maji, ukija kuwasha hauna nguvu kama ile nguvu iliyokuwa nao mwanzo. Lakini sasa ukijibanabana ile ukanunua gesi, chakula kishaiva, unazima faster, ile gesi inabaki pale. Kwa hiyo tunataka tutoke kwenye matumizi makubwa ya mkaa ambayo yanaharibu mazingira, tuhamie sasa kwenye matumizi ya gesi. Na mimi ninawashukuru sana Oryx kwa kazi nzuri wanaoifanya ambayo wameungana nasi kwenye zoezi hili, si tu kuwawezesha wale kina mama, lakini kuisaidia nchi yetu katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa namna hiyo Oryx wanakuwa wameshiriki juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za kupigania mazingira, kwa sababu wote tunafahamu alipokuwa makamu wa rais alikuwa anasimamia mazingira kama ambavyo makamu wa rais wa sasa anasimamia mazingira. Kwa hiyo yeye mama yetu Mheshimiwa Samia ni mpenzi wa mazingira bora kwa ajili yetu sisi na vizazi vijavyo.